Majira ya saa 5 asubuhi, makamu wa rais aliyekuwa amefungiwa na kamati ya maadili ya shirikisho la soka nchini TFF kutojihusisha na soka maisha, akiwasili ofisi za shirikisho hilo baada ya kurejeshwa na mahakama kuu. Wambura anasema amekuja kuwataarifu TFF kwamba amerejea ofisini kuendelea na kazi yake ya makamu wa rais baada ya kushinda kesi yake.
Nilikwenda kuwaambia kwamba jamani, sasa nimerudi, kama mlidhani sipo, nimerudi na mahakama imeshanirudisha. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba nilikuja kutoa taarifa tu, lakini sio kuomba ruhusa.
Wambura anasema hukumu hiyo ya mahakama kuu anaipeleka shirikisho la soka duniani FIFA ili FIFA waangalie matatizo ya kikatiba yanayoikabili shirikisho la soka nchini, hasa kipengele kinachotoa adhabu ya maisha kwa wanachama wake.
Ni kuangalia mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwenye katiba, kwenye kanuni za uendeshaji za mpira wa miguu. Hivyo kutoa fursa kwa watu wengine ambao wengi wamekuwa wakionewa au wamekuwa wakitenda hawapati haki zao katika vyombo ambavyo viko vyenyewe katika shirikisho letu. Wanapata haki kwa aidha kufanya marekebisho ya kanuni au kufanya marekebisho ya katiba ili wengine wasiingie katika matatizo haya.
Wakili wa makamu huyo wa rais Emmanuel Muga anasema mteja wake alikwenda mahakama kupinga uvunjifu wa kanuni za TFF na sio kupeleka mpira mahakamani.
Na mahakamani mjue kwamba kilichopelekwa mahakamani sio mpira. Si mpira unachezwa bwana. Si ofisi ya TFF inaendelea kama kawaida. Kilichopelekwa ni kwamba jamani, TFF pale tumejiwekea utaratibu wetu wa kupeana haki, lakini tunavunja zile sheria ambazo tumekubaliana kwamba tuzifuate.
Wambura amerejeshwa katika nafasi yake ya makamu wa rais wa TFF na mahakama kuu baada ya kushinda kesi yake ya kupinga kufungiwa maisha kutojihusisha na soka na kamati ya maadili ya TFF. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.